Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Kama we ni mmoja wa wale watu ambayo mlidhani kama kuachana kwa Jux na Vanessa kunaweza kukasababisha wao wasizungumze au watengane, wanuniane au wachukiane pia, basi nikupe pole tu, kwa sababu wawili hao wameweza kuonekana wakiwa pamoja tena wenye sura za furaha na wakiongea, lakini pia si kuongea tu, bali waliweza kukumbatiana na hata kushikana mikono mbele ya umati wa watu. Hilo tukio limetokea leo Agosti 25, yani mwaka huu 2017, wakati kipindi cha XXL cha Clouds FM kilipokuwa kikiruka live kikitokea pande fulani hivi za Morogoro. Kama ulikuwa hujui, ngoja nikusanue kwamba kipindi hicho kimefanyika Morogoro ikiwa ni jiwe la mwezi, huku msanii ambaye alisimama kwenye jiwe hilo akiwa Vanessa Mdee, ambapo ilitokea wakati yupo jukwani ilibidi zoezi la usajili liendelee, ambapo mtangazaji Bidazan alimpa nafasi ya kuweza kuchagua au kumtaja msanii gani ambaye angetamani kumuona au angewish aweze kuperform kwenye jukwaa la Fiesta mwaka 2017 kipande fulani hivi cha kule Arusha. Kabla ya Vanessa hajaweza kumtaja Jux, watu wengi na mashabiki ambao walikuwepo pale walipiga kelele na kushangilia huku wakitaja jina la Jux, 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 kitu ambacho kilimhamasisha V-Money kuamua kumtaja direct ex boyfriend wake Juma Jux. Na Vanessa alivyomtaja Jux, basi Dazan hakuwa na kipingamizi chochote zaidi ya kukubali kumleta Jux stejini na Jux kuwa msanii wa pili kusajiliwa baada ya Vanessa kuwa kwanza kusajiliwa, akafuatia Jux kusajiliwa kuweza kuperform katika tamasha la Tigo Fiesta kipande fulani hivi cha Arusha. Lakini wakati Jux akiwa jukwaani hakuishia tu kwenda kuongea na mashabiki wake, bali alienda kwa Vanessa Mdee na akaweza kumkumbatia, si mara moja tu, kwani alimkumbatia mara mbili kisha na kushikana mikono na wakionyesha ni watu wenye furaha. Lakini pia Jux aliongea na mashabiki akiwaambia kwamba anampa sana pongezi Vanessa kwa kuchaguliwa kwenye jiwe la mwezi. Of course kitendo hicho hakikutegemewa na sidhani hata kama unasikiliza timu yapo likitegemea. Wengi waliamini wawili hao wana tofauti, ndio maana wakafikia hatua ya kuachana, lakini hilo jambo leo limedhihirishwa la kwamba si ya kweli. Lakini licha ya hivyo tu, Gardner G Habash naye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuthibitisha kuweka picha akiwa na mastaa hao wawili, wakiwa ndani ya gari tena wamekaa siti ya pamoja. Bana, mimi naamini huu ni mfano mzuri sana kwa zile couple zote ambazo mara nyingi zinavunjikaga, alafu mwisho wa siku watu kama mnaduniana, mnazimiana simu. La msingi hilo sio jambo zuri. Sasa hili jambo linaweza likawa bado lina maswali sana kwa mashabiki. Je, kile walichokizungumza kuhusu kuvunjika kwa uhusiano wao huenda ilikuwa ni uongo au walikuwa wanatafuta kiki au la? Mimi mwenyewe sifahamu hilo hapo, lakini pia tutajitahidi pia kadri ya uwezo wetu kuweza kumpata Jux au Vanessa kuhusiana na tukio lile. Lakini pia wengine ni waelewa kutokana na kitendo kile, kwani ni kitendo cha kawaida tu na watu wanaweza wakawa pamoja waka have fun together na mission nyingine zikaweza kuendelea.
What? Basi mimi kama nani na watu wamesema, nadhani lazima iwe Jux.
Pigeni shangwe kwa juu. Everybody say, hawa hawa. Wote twende. Twende, twende hivi. Asema haua haua haua. Haua haua haua. Haua haua haua. Tuna wote sio? Twende, nasema we. Twende, sisiki.
Ulinionyesha njia nzuri sipotee.
Aha, sema no no no. Aha, na tena we. Twende.
Nilipoanguka ulinyanyua nitembee.
Hey, oh, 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 oh. Yani sikufata ulivyotaka, ukupenda tugombane, ukutaka kuniona mimi na shida so tu kila mida niko. Yani sikufata ulivyotaka, ukupenda tugombane, ukutaka kuniona mimi na shida so tu kila mida Wote BCC.
niko.
Eh bwana, hold on man. Man, oh, yo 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 yo.
Wow! Whoa, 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 whoa.
Oya, mko poa au sio? Eh bwana, mna vibe ya hatari sana. Piga kelele kwa Vanessa Mdee. Katisha au sio? Tunampa hongera sana kwa kushinda jiwe la mwezi au sio? Piga tena kelele kwake. Bado sisikii jamani. Bado sisikii tena.
Ah, nani sikia?
Nice.
Mkumbatie tena, mkumbatie tena.
Sikufuata ulivyotaka wewe, ukupenda tugombane.
Okay.
Ebana, big up sana kwako, salute sana kwako, much respect kwa yule ambaye anaendelea kufuatilia na Ayo TV. Nilikuahidi na sitachoka kusema kwamba kila dakika zitakuwa zinakuja information zote kuhusiana na mastaa wa ndani na nje ya mipaka ya Bongo.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.